Umeshuhudia mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Red Arrows. Unazungumziaje mchezo huu?
Mimi kwanza nilitarajia tano kwenda mbele kwa sababu lazima tujifunze soka la Afrika ni kutumia uwanja wa nyumbani, lakini sio mbaya. Simba wamepambana, wamewakilisha taifa vizuri. Nafahamu uwanja umeleta changamoto kwa sababu ya mvua ambayo hatulaumu, ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Tuliomba sana mvua, lakini uliona walipata changamoto. Kwa hiyo bado kama taifa tunaamini klabu ya Simba itaendelea kuwakilisha taifa vizuri.
Kama kiongozi wa serikali, matokeo ndio hivyo tena, Simba itakwenda kucheza tena ugenini. Tupe maneno yako kama serikali.
Kwanza nilikuwa na kiongozi wa Simba pale, ndugu yangu Try Again, nimeshawaambia tukakaze. Sisi kwa sasa serikali tunachukulia michezo na Mtanzania yeyote anayewakilisha nchi, iwe kwenye sanaa, iwe kwenye utamaduni, iwe kwenye michezo, ni balozi wa taifa letu. Ndio maana nimekuja hapa leo kuiwakilisha serikali, kuona changamoto gani wanazo na tutashirikiana nao klabu inaporudi kwenda kupambana ugenini. Kwa hiyo niseme tu tumepata ushindi kama taifa na tuwaombee kwenye mechi ya pili Zambia.
Kama mwanamichezo, unafikiri Simba wamebadilika sehemu gani? Kwa sababu walivyoanza ligi kuu, lakini kadri siku zinavyoenda mambo yanazidi kuwa bora.
Na Simba inaweza ikawa ilipata changamoto ya kama timu yoyote ambayo kwa miaka mitatu minne walikuwa kwenye high speed, kwenye high peak. Kwa hiyo nafikiri walikuwa na usajili pia wa kuingiza wachezaji wale watatu wapya. Kwa hiyo ilibidi kuzoeana, wa kocha pia wanaye mpya kwa sasa. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia leo pamoja na changamoto ya uwanja, lakini unaiona Simba inarudi kwenye spidi yake. Ndio.
Basi nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Nakushukuru sana.